Tukimzungumzia mzee Babu kafanya vitu vingi sana, na unapomzungumzia Babu, mimi niseme tu mimi ni msanii ambaye namheshimu na namrespect kwa sababu alikotoa mziki ni mbali na vitu alivyovifanya ni vingi, na still mpaka leo anafanya vitu vingi, right? So me appreciate him and vitu anavyovifanya vinawapa motisha watu wa mtaani huko ambao wanafanya wanataka kufika ambapo huenda yeye kafika au wanajifunza. So mimi niseme ni kitu kikubwa sana kwa muziki wa Bongo. Yeah.
Tamani yako labda kufika level zake au pia kufanya kazi
Mimi nataka siwezi kuwa kama Babu, Babu sikashazeeka. Mimi nataka kuwa zaidi Babu. Mimi nataka kuwa zaidi Babu, yeah.
Kwa hiyo Babu amezeeka sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Babu kafanya vitu vingi. Yaani vitu vingi. Leo mimi leo huwezi kunishtua tu hata ukiniambia Diamond karuka kwenye ndege pale. Kwa sababu kafanya vitu vingi. Yaani ni vitu kibao. Kwa yeah.
Okay, alizungumza kwamba mwaka huu atafanya rekodi kubwa sana, yani atavunja rekodi, ana collab nyingi na wasanii wa Marekani. Hiyo ulionaje?
Ni kwa upande wake ni biashara, kila mtu ana mbio zake anazohitaji kukimbia na kila mtu anawekeza kwenye kile ambacho anaamini ya business.
Anavyozungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye ameubeba muziki wa Bongo Flava Tanzania, unapata picha gani?
Unajua kila msanii ana mtazamo wake. Kila msanii ana mtazamo wake. Sasa huo unakuwa ni mtazamo wake, kwa yeye akipima kazi alizozifanya na upeo wake anaona hapo ni sawa, mimi ni msanii namba moja au msanii ambaye nimeibeba Bongo Flava. Siwezi kumkataza mtu, na ndio maana hata huyu kijana alivyoanza kuongea mtandaoni, nilivyoenda EFM bana, niliulizwa unampa asilimia ngapi Dayo? Nikamwambia mimi nampa asilimia kama yeye alizojipa, kwa sababu kila mtu anafanya wonders kwa upande wake. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ukimweka hapa Harmonize, ukimweka Diamond Platnumz, nadhani mchuano unaweza ukawa ni mkali kiasi gani?
Wote ni wasanii wazuri na kila mtu anafanya kwenye kiwango ambacho yeye anaamini huyu ndo Harmonize, huyu ndo Diamond, right? And siwezi kusema eti huyu anakuwa yuko juu zaidi kwa sababu sijawahi kukaa kwenye cabinet ya Diamond nikajua ana invest how much kwenye ngoma moja, ana procedure gani kwenye mziki wake. Ya, lakini Harmonize nimewahi kukaa, lakini pia siwezi kumpa kwamba eti yeye ndo ana yeye ni noma, hapana. Anafanya ni noma mzee, analiwakilisha vizuri taifa. Mzee Diamond anafanya kwa upande wake. So acha tuwape shout wazee waendelee kupambania kwa sababu wao ndio walituonyesha hii njia. Mimi kabla sijafika hapa nimewatazama watu, niko kijijini niko navaa viboxer hivi mdogo mdogo, navaa vindala nimechafuka miguu. Kwa hiyo mimi na appreciate sana kila msanii ambaye amenitangulia, na ndio maana hata nikikutanaga na brothers siwezi kuwa na hate au siwezi kuongelesha kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu naamini wao ndio walichonga hii barabara mpaka tukafika hapa. So big time sana kwao, yeah.
Ibraah, nataka nisikie take yako kwenye hili. Msanii nani leo ametoa nyimbo Hanstone ambayo ameita Washamba. Ni kama diss track hivi, nakumbuka kuna nyimbo kutoka kuhusu hiyo kitu kwa ni kitu kama hicho nakumbuka. Hizi diss track zinapokuja hivi watu wanakuwa kama wanawaza sana. Sasa nyimbo amezungumza kuhusu ile kipindi kile alivyosimamisha sana kwenye lebo ya Wasafi kutoka akazungumza mambo mengi mle na nini. Nataka nifahamu kwa undani sasa. Ni vitu gani ambavyo wanavipata wasanii hasa wanapoona ile kuchunguzwa kwa muda mrefu? Nadhani ni sababu ndio maana watu wanakuwa na hasira wakitoka kwenye lebo.
Unajua mimi nikwambia kitu kimoja bro, watu ambao wanasimamia wasanii wao, mimi natoa tu wazo kwa wasanii, wasanii ambao wanasimamia wasanii wao, na hata kama kuna meneja ambaye anasimamia wasanii, cha kwanza inatakiwa uelewe kwamba msanii ni kama mtoto, inatakiwa ukee ubongo wake ili apate vitu vizuri zaidi. Yaani usimweke kwenye wakati ambao yeye atafeel yuko na stress, kwa sababu hapo hawezi kuzalisha. Tafsiri yake ni kwamba wewe ndo unaua kipaji chake, yaani wewe ndo unaua muziki wake. So watu wajitahidi kuwapa nafasi watu wanaowasimamia, na naamini itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu msanii akiwa yuko happy means anaweza kuzalisha zaidi ya wewe ulivyotarajia kwamba atazalisha. Kwa hiyo ni faida kwa kampuni. Watu wasimamie vizuri wasanii wao. Kwa mfano tukirudi kwa ndugu yetu Maki ya, na wasanii wote wanaosimamia, kwa sababu kwa mfano sasa mimi Maki na nimempigia simu juzi, nikamwambia ndugu yangu vipi? Ah, Ibrahim unanipigia simu, nikamwambia Maki toa nyimbo, Maki mbona umekaa kimya? Umeelewa? Kwa hiyo hatutakiwi kupoa. Yaani sisi ni watu ambao hii ni kazi yetu, tumeamua kwamba hii ni kazi yetu, lakini pia watu ambao wanatusimamia watuangalizie njia sahihi ya kuelekea, kwa sababu mimi najua ndio ninapoelekea, lakini pia wewe usiponiwekezea kipato cha kwamba bwana hii hapa unaweza kwenda na hiyo safari, na maana siwezi kwenda na wewe ndio unanisimamia, so inakuwa inanikata kwa upande mwingine. So we have to go, we have to show them.
This hizi zina faida ama zinaharibu?
Na hizo ziko mara mbili, inategemea na yeye mwenyewe msanii anaiona kwenye engo ipi, right? Lakini kwenye diss track yangu mimi leo katoa, mimi sikuhitaji chochote, mimi nilihitaji kuonesha tu vijana kwamba hicho mnachokifanya hapo hicho huenda ukawa ni utoto, lakini sio vizuri kijana mwenzio akikosea wewe ukakaa mbele Alafu ukatunisha kifua kwamba yeye kakosea bwana, kwa hiyo
Ibraah, naomba tufahamu kitu kimoja Ibraah. Sasa hivi tunaona kwanza, tangu jana tuliona kuna sitofahamu Harmonize na mpenzi wake Posh Queen. Nadhani ndio kitu kizito hicho ambacho watazamaji wanatamani kufahamu. Tuliona Harmonize amemunfollow Posh, lakini pia Posh naye kafuta picha zote za Harmonize kipindi wana bengi pamoja.
Kweli.
Hii ikoje kwa upande wako Ibraah? Yani
Kweli. Kweli. Mimi sijaona kweli. Unajua nimefika pale Clouds wakaniambia Posh na Harmonize wameachana. Mimi sijaamini. Sijaamini. Sijaamini kabisa, lakini kikubwa ni unajua maisha ya mapenzi, mapenzi baya haingiliwi. Mapenzi ni hisia za mtu. Kwa hiyo kama mzee ameamua kutema, mimi siwezi kuishi, mimi sikupingi jeshi. Kama unaamua tunaendelea mzee wangu, pale pale tuondoke. Kwa hiyo ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu kama watu wanaachana tu wenyewe wamekubaliana kuachana na hawajapishana kwenye chochote, kama wamepishana ni siri yao wao. Kwa hiyo hamna haja ya kwanza tena kuambia sijui tuwabembelezeni mrudini mliko kapendana, si hatukuwepo wala hatujui mlianzia wapi. Kwa hiyo ni kazi kwao.